Ndugu zangu wa Tanzania mlioko ndani na nje ya nchi, na wasalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Apostle Musa Kagazi, ni mtumishi wa Mungu ambaye dunia haikupata kumfahamu kwa kuwa saa yake ilikuwa bado. Lakini kama vile ambavyo mashujaa wa Israeli walikuwa wameogopa, wakiwa wameingiwa hofu kwa ajili ya Goliati, na Mungu akamtuma kijana mdogo asiyefahamika, asiyekuwa na jina kubwa, Daudi, kuja kuiondoa aibu ya Israeli. Vivyo hivyo ndivyo ambavyo Mungu amenipa neema na kibali usiku huu kuzungumza na wewe Mtanzania mwenzangu ambaye umeingiwa na hofu, na wale mashujaa katika imani, mashujaa katika taifa ambao wameingiwa na hofu katika mazingira mbalimbali. Bwana amenipa neema ya kuzungumza na wewe ya kwamba usiogope. Ni kweli taifa linapita katika kipindi kigumu sana, kanisa linapita kwenye kipindi kigumu sana, lakini Bwana ameniambia usiogope, ya kwamba kama vile ambavyo Bwana alituvusha na bahari ya Shamu, atatuvusha na Yorodani, na kwamba sasa haijalishi aliyetuvusha bahari ya Shamu alikuwa ni Musa, na atakayetuvusha Yorodani atakuwa ni Joshua. Haijalishi, lakini kikubwa tutavuka. Na hapa ni pamuhimu sana ya kwamba haijalishi, tumaini letu tunaliweka kwa Mungu ampaye nguvu Joshua na ampaye nguvu Musa, ampaye nguvu Musa na ampaye nguvu Joshua. Tumaini letu tunaliweka kwake yeye. Kwa hivyo Watanzania tusiwe na hofu. Ni kweli mambo magumu, mambo mazito yanakuja. Kipindi cha kila mmoja kuwa na hofu zaidi, kipindi cha kila mmoja kuingiwa na wasiwasi. Huu ni mwanzo wa utungu tu. Kipindi chenyewe bado, ule muda wenyewe bado utakuja. Lakini tumwamini Mungu, tumwamini Mungu, tutavuka, tutavuka. Bwana alinionyesha kwamba kutafika kipindi ambacho wale waliokuwa kifua mbele, wale mashujaa waliokuwa kifua mbele katika vita hivi watakuwa wamejificha, hawataonekana, hawatakuwa tena mstari wa mbele, watakuwa katika maficho. Bwana aliniambia na kwamba katika kipindi hicho, katika saa hiyo, ndiyo saa yako ya kuzungumza, ndiyo saa yako ya kuwatia moyo wa Tanzania, ndiyo saa yako ya kunena kwa jina langu, na mimi ninanena kwa jina la Bwana. Na hii ndiyo ile saa ambako kila mmoja amechanganyikiwa, kila mmoja yuko kimya, hakuna anayeweza kusimama akasema kwa ujasiri ikiwa uvumi huu ni kweli au sio kweli. Lakini watu wote wameogopa. Lakini sikiliza nikupe habari, inawezekana kabisa kiongozi wetu akawa amejeruhiwa. Ni hali ya kawaida katika mapambano. Kazi yetu si kukaa pembeni na kusema hivi na vile. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaganga majeraha ya kiongozi wetu na kuendelea kuichota hekima na mwongozo wake ili kwamba tusonge mbele.
Tusibaki pale pale katika vitu ambavyo ni vibaya sana vitani, ni kupigwa ukaanguka halafu ukabaki pale ulipoangukia. Ni vizuri ukipigwa uinuke, usonge mbele. Na ni vizuri kiongozi akipigwa, watu wote macho yenu yamwelekee, mwangalie kwa jicho la pekee, msaidie mnapoweza, ili kuhakikisha kwamba kiongozi anabaki salama. Kwa hiyo sitaeleza kama uvumi huu una ukweli ndani yake au hauna ukweli ndani yake, lakini nasema kile ambacho Bwana ameniambia, alichoniruhusu kusema, kwamba Watanzania mtavuka, bila kujali kwamba mnavushwa na Musa au mnavushwa na Yoshua, mtavuka, msiogope. Kanisa la Tanzania tutavuka, tusiogope. Tutavuka, tusiogope. Tutavuka, tusiogope. Tutavuka, tusiogope. Nikusihi wewe unayesikiliza, usiache kushare audio hii kwa mpendwa mwenzako au Mtanzania mwenzako, ili kwamba aweze kuomba pamoja nasi, ili kwamba aweze kusikia na kufarijika pamoja nasi. Asante wewe utakayefanya hivyo, na Mungu akubariki wewe na nyumba yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninakushukuru kwa kuwa utatuvusha. Asante kwa kuwa hutatutia katika nia za watesi wetu. Asante kwa ajili ya rais wetu, umemkumbuka, umemuinua, umemsimamisha kama vile ambavyo upendavyo wewe. Asante kwa kuwa sasa saa hii ni saa ya tofauti, na wewe makusudi na mapenzi yako hayawezi kupingwa. Tunachoamini ni kwamba tutaendelea kuwa na imani ndani yako, endelea kuwa na imani na kutembea kifua mbele kabisa kama Watanzania tuliopendwa na Bwana, kama washindi, licha ya hofu, licha ya maumivu, licha ya vilio, licha ya huzuni, tutasonga mbele. Asante kwa ajili ya taifa letu na viongozi wote, rais wetu, makamu wa rais, waziri mkuu, spika wa bunge, viongozi, mawaziri mbalimbali na manaibu, wakurugenzi mbalimbali na wakuu wa mikoa wote, naweka mikononi mwako, walindwe, uendelee kuwapa hekima yako na unyenyekevu katika jina la Yesu. Amen.